Kwa nguo kali, viatu vya kike na vya kiume, fika Sinza madukani au Tandika. Duka linaitwa Usiende Kariakoo. Pia wanapatikana Dodoma pale Uhindini, Mwanza maeneo ya Dampo, Arusha pale stendi pamoja na Morogoro, au wapigie simu namba 0762 29 91 11. Usiende Kariakoo, mkombozi wa wanyonge.
Oi, stay true. Jitahidi kuwa mjinga kwa wajuaji, kwa sababu wauni sio watu wazuri, si waga tunapiga loki like nobody's business. Ukiswitch account yako ya Instagram kuipeleka kwenye business profile, itakuwezesha kuona vitu vingi sana na kujua ni watu wangapi ambao wanafuatilia vitu vyako, right? Na Mei 6 mwaka 1987 ndo alizaliwa rapper anaitwa Meek Mill, na yeye ni mshikaji mmoja wapo ambaye akaunti yake ya Instagram ameiswitch kuipeleka kwenye business profile na imemwezesha kujua kwamba ni watu wa nchi gani ambao wanamfuatilia sana. Na alichokuja kuposti Meek Mill, alionyesha watu kutokea Nigeria ndio watu ambao wanamfuatilia sana Meek Mill kupitia Instagram yake. Hiyo ni kupitia Now You Know. Naitwa Jonijooo, thanks God I'm good like nobody's business. Loki Nene. Leo kwenye Now You Know niko na Rosa REE straight outer Motown. Inakuwaje mami? Uko poa? Karibu sana kwenye Now You Know. Mimi waga naanzaga chini kwanza kwenye mguu. Nataka nijue bei yako. Hivyo inakuwaga ni shilingi ngapi kwenye mguu? Yaani mwisho wako waga unaishaga shilingi ngapi viatu vyako kununua?
Kwa kweli singependa kuweka wazi, lakini mimi ni I'm very open. Kwa hiyo mtu akija na kiatu ni cha 150, ni cha 30,000, 20,000, as long as it's swag full, tunapiga.
Yeah, tunamshanaje. Haina noma.
Tunapiga.
Nipe tofauti ya washikaji wa Moshi na washikaji wa hapa Bongo Dar es Salaam.
Washikaji wa Moshi wagumu. Wagumu sana, wanapenda vitu vigumu. Ndio maana sometimes watu wananiuliza, "Rosa REE, mbona wewe mgumu mgumu mgumu?" Nimetoka kwenye mbegu ngumu. Yeah.
Na washikaji wa Bongo.
Wabongo yani fresh, unajua they're cool people, they vibe to anything, lakini Moshi hardcore.
Mara mwisho kusoma gazeti ilikuwa lini?
Kwa kweli sikumbuki. Nitakuwa
Kwa nini usomaji?
na mambo mengi sana. Alafu mimi sipendi kusoma.
Okay.
Sipendi kusoma kwa kweli.
Kitu gani kinakukera kwenye Snapchat?
Zile filter watu wana post video tu, afanyi chochote wala asemi chochote, una post tu. What? Why?
Ukitakagi.
Hapana.
Kitu cha mwisho kudanganywa ukaingia kingi ilikuwa ni nini?
Nakumbuka kuna kiatu nilikinunua, ndo tatizo sasa. Nilinunua kiatu, it was I think 35,000, lakini ndani ilikuwa sijui na vyuma gani hivyo, hata sikuelewa. So yeah, stop that.
Okay. Wanaume wa design gani wataki kupiga sound huwezi kuelewa kabisa?
Masharobaro.
Kwa nini masharobaro wana nini?
Wanakuwaga wanajaribu too hard kukua kitu ambacho sicho.
Okay.
Yeah.
Hivi asilimia kubwa ya mademu wa kibongo wakilewa waga wanapenda kufanya nini kwa wewe unavyojua?
Kutwerk.
Tattoo ya kwanza kuchora kabisa kwenye mwili wako ilikuwa ni ipi?
Hii hapa.
Inahusu nini?
Ni jina la mamangu kwa Kichina. Yeah.
Kitu cha mwisho kuhongwa ilikuwa ni nini?
Kwa kweli mi siongeki. Kwa hiyo sijuagi hata ni mtu akijaribu kunionga na kwa sijui kama ndo anachojaribu.
Sawa. Kampani yako kubwa sana ni watu wa aina gani?
Wasela ambao ni mahasla. Mi napenda sana ku hang na watu ambao wananiambukiza positive vibe. Kwa hiyo mtu akiniambukiza the hustle na akiniambukiza success, that's what I want. Yeah.
Kitu gani kinakukera kwenye clubs za Bongo?
Watu wanalewa mpaka wanashindwa kujielewa. Yaani wewe umelewa, unaanguka, unatapika everywhere, that's disgusting. Ndio maana mi sitokagi, sipendi kabisa yani kutoka. Kama sina show, bora nikae ndani nilale.
Okay. Safi. Ikitokea simu yako imejaa picha, au sio? Na katika picha ambazo zimejaa, picha moja hapo umepiga na Aslay, nyingine umepiga na Alikiba, nyingine na Diamond Platnumz. Picha moja ya kufuta ungefuta hivi?
Tafuta screenshots.
Nataka kati ya hizo tatu.
Screenshot nazo nyingi sana.
Ushai kulia kwa sababu ya mapenzi?
Ndio, sana.
Tatizo lilikuwa nini?
Nilikuwa na boyfriend akacheat. Na nilikuwa mimi nikimwamini mtu namwamini sana. Kwa hiyo inaniumizaga sana mtu nikimwamini and then anakuwa tofauti na nilivyodhani.
Mademu aina gani ambao hupendi mazoea nao?
Sluts.
Okay.
Yeah.
Safi. Nyimbo za aina gani ambazo wewe huwezi kusikiliza kabisa?
Mchirikus, kisingeli, that. Kisingeli.
Okay, Kisingeli. Juzi kati mwanangu ulikuwa uko tungi kinoma yani. Maeneo.
Lies.
Serious?
Uongo.
Haunywi pombe?
Sinywi pombe.
Kwa nini?
Basi tu nilikuwa nakunywa, I won't lie, I used to drink kidogo, lakini nikaona kwamba hata ukinywa unakuwa unapata faida gani? Kwa hiyo
Smoking?
no.
Wimbo wa mwisho kutumiwa kwenye simu yako ulikuwa ni upi?
Wimbo wa mwisho I don't remember honestly, sikumbuki. Lakini I think nayoweza kukumbuka ni Do.
Kabla hujaingia booth kurekodi ngoma, kitu gani ambacho lazima ukifanye?
Sali.
Kitu gani ambacho si hatukijui kutoka kwa Rosa Ree?
Napenda sana watoto.
Kwa nini unapenda sana watoto?
Basi yani I have a thing for kids. Yani nikiwaona yani just wanakuwaga kama yani heaven on earth.
Okay.
Yeah.
Ikitokea umesafiri nje ya Bongo kwa miezi 3, wasanii wawili ambao utawamiss ni nani na nani?
I say kazi ipo.
Kwa nini? Eh?
Nitawamiss wote kwa level sawa.
Nataka wawili ambao utawamiss, wawili tu.
Hivi dadangu najua ni msanii wa gospel.
Ah, okay.
Kwa hiyo nitammiss yeye sana.
Mwingine ni nani tena?
Na hiyo dadangu mwingine pia ni msanii.
Young Dee, Bill Nass. Yupi ambao unaweza kulala naye chumba kimoja mpaka asubuhi na usifanye chochote?
Wote.
Wote.
Yeah, they're not my type.
Kabisa usifanye chochote. Eh?
No.
Sawa, nice. Kuna karatasi jeupe liko pale. Au sio? Kuna marker pen iko hapo. Nataka uniandikie jina la kiume la msanii ambaye wewe unamkubali sana. Kwa nini Chidi Benz?
Benz noma sana. Noma, noma, noma. Sijai kuona talent kama ile.
Okay.
Crazy.
Sawa. Kitu gani ambacho kinakukera kwenye simu yako?
Inajaa sometimes, picha zinajaa, yani alafu ukidelete zinaenda kwenye trash, kwa hiyo lazima udelete kwenye trash, yani it's yeah.
Ukitoa maswali mawili ya mwisho ambayo nimekuuliza, swali gani lingine unalikumbuka?
Kama nimewahi kuumizwa kwa mapenzi.
Okay. Lingine?
Tattoo yangu ina maana gani?
Okay. Sounds good, haina noma. Mimi naitwa Jonijooo. Asante kwa ambaye all day tunakuwa pamoja kupitia Now You Know and this is how we do. Shukrani kupitia YouTube pamoja na Instagram. Na full respect pia kwa Derek behind the camera. Loki nene chafu sio poa, otherwise we out. Done deal.
Na Jonijooo, my brother from another mother.
Motown.
Napiga makali na utani boy. Sinaga kujali, got no feelings boy. Tatizo lako niko ah. What's up, what's up everybody? This is the rap goddess aka Female Kendrick aka Rosa Ree. Nilikuwa kwenye Now You Know na Jonijooo. You gotta keep it locked.